Tafadhali tunakuomba koma Honorable Senator ambaye ni Edwin Sifuna. Sifuna sio rika yako, na kama kazi imekushinda Kileleshwa, tuambie. Nyinyi wenye mmekaa kwa hiyo ODM mnasema ODM ni yenu, Sifuna ni wajuzi. Mmefanyia watu nini? Mmefanyia watu kazi gani? Tafadhali Alai, heshimu Sifuna. Sifuna sio rika yako, na ukome Sifuna vile ulikoma matiti ya mama yako. Hii vita umefungua ya seneta Nairobi, utajua kwamba vita ya wamama ni mbaya. My name is Esther Olivia Oron from Embakasi North constituency, and today I want to address Alai kulingana na video ambayo alitoa akiongelelea Senator Sifuna.
Unajua, inasikitisha kwamba saa hizi Senator Sifuna with all the selfishness ako nayo anataka kutulecture, kutuambia kwamba yeye mwenyewe anasimamia wananchi wa Kenya wakati yeye mwenyewe ni seneta wa Nairobi. Hakuna siku umesikia seneta wa Nairobi amesimama na kuongelea mambo yanayoendelea vibaya Nairobi, mambo ya education, mambo ya road transport, mambo ya ward development, mambo yote ya uvujaji ama kuharibifu wa fedha ama kuiba fedha ya Nairobi. Hakuna siku tumepeleka mambo huko Senate yenye seneta wa Nairobi anajitokeza. Saa yote umepeleka Sakaja huko Senate kama Public Accounts Committee, tulikuwa tunapata kama senator conveniently ametravel, ameenda Marekani, ameenda Uingereza, ameenda Ulaya ama wapi. Sasa Senate leo Senator Sifuna anajitokeza anatuambia kwamba yeye peke yake hapa nchini ndiye anasimamia wananchi na kuongelea mambo ya wananchi.
Alai, wachana na Seneta Sifuna kabisa. Seneta ni seneta, wewe ni MCA. Kama kazi imekushinda Kileleshwa Ward, wachana na Seneta Sifuna kabisa. Juzi tumeona umesema kuwa seneta ameandika Wabukusu tupu kwa ofisi yake, which is a lie, a very big lie. Sifuna amefanya ethnicity balancing ya ako na kila tribe kwa ofisi yake. Ako na Luo, ako na Kisii, ako na Mcoast, ako na Luhya, ako na Wakikuyu. So hiyo rumors ama propaganda ambayo unaeneza kwa mtandao ni ya uongo kabisa. Alai, wewe tunakujua. Ulitoka from blogging ukakuja ODM, umekuwa ukitusi baba Raila Amolo Odinga. Na 2 weeks to election ndio ulikuja na ukapatiwa hiyo kiti ya Kileleshwa. Hiyo kiti ya Kileleshwa ilikuwa ya perpetual mama wa chama wa ODM, na ukakuja na ukapewa. Kwanza wewe ni mole. Alai, koma Sifuna. Tunakuambia leo sisi kama maGen Z wa ODM, koma Sifuna kabisa. Koma Sifuna juu Sifuna ndio secretary general wa party na yeye ndio heartbeat ya party. Na baba Raila Amolo Odinga aliwachia Sifuna party akiwa anajua Sifuna hawezi uza chama yake ya ODM. Sahii most of our leaders has gone to bed with the government. Huwa wana claim kuwa ODM iko ndani ya UDA, which is not true. Hakuna coalition ambayo iliwekwa between ODM na UDA. Hakuna siku ile machungwa inaweza geuka kuwa mandizi. Sisi kama maGen Z wa ODM tunajua kwamba ODM ni ODM, UDA ni UDA, na ODM haiko ndani ya serikali. Baba Raila Amolo Odinga alichukua tu only few of his machineries kuwa wasaidie serikali kwa kuwa vile Ruto serikali ilimshinda. Na tunataka hii iende leaders wote wa Nairobi na Kenya mzima kuwa hatuyuko kwa serikali ya Ruto. Wale wenye wanaenda kwa serikali wanaenda na matumbo zao na wanasahau hata kufanyia wananchi kazi. Sisi kama maGen Z, mwenye anatuhold kwa hiyo chama sana sana na anasikiza sauti ya wananchi, anasikiza matakwa ya wananchi ni Senator Sifuna ambaye ni SG wa ODM. Sasa hii mmefungua vita na Sifuna. Sifuna hata hajawahi keti chini hata siku moja kukutukana hata wewe Alai. Tafadhali tunakuomba koma Honorable Senator ambaye ni Edwin Sifuna. Sifuna sio rika yako, na kama kazi imekushinda Kileleshwa, tuambie. Saa hii umeweka vibanda, ulibomoa vibanda ukaweka vibanda zako. A whole MCA unachukua vibanda umetengeneza ni zako, unachukua pesa. Kazi ambayo unafaa uachie vijana ama youths wakule kwa hizo vibanda, lakini wewe ndio unakulia. Another Kazi yako ni kwenda kwa mamijengo, kwenda kuvuruga mijengo. Umesahau kazi yako kama elected MCA, umesahau. Koma Sifuna kabisa. Sifuna amekuwa akifanya oversight ya Nairobi, amefanya oversight ya Dishi na County, amefanya oversight zote Nairobi. Nataka utuambie ni oversight gani hiyo Sifuna hajafanya, na nataka leo ututangazie ni wangapi youths ama wamama wa ODM wenye wamepigania chama wako katika hiyo ofisi yako. Sifuna ameandika wamama wetu wa ODM wale wamekuwa wakipigania chama, kwa kuwa si ndio ma young lads wenye tunatoka chini. Na anytime tunajaribu kupigania chama tunapigwa kumbo, tunapigwa kumbo na hao watu wazee wenye wamekalia kwa chama. Sifuna alisema hapana. Sifuna ameandika watu, ameandika wamama wetu, wengine wako nominated MCAs, wanapata salary juu ya Senator Sifuna. Nyinyi wenye mmekaa kwa hiyo ODM mnasema ODM ni yenyu, Sifuna ni wa juzi. Mmefanyia watu nini? Mmefanyia watu kazi gani? Nataka mtuambie mmefanyia watu nini? Ni wangapi mmeandika kazi? Sifuna ameandika youths kazi kwa ofisi yake, ameandika wamama, ameandika wazee, na si wa kabila yake tu, kabila zote. Tafadhali Alai, heshimu Sifuna. Sifuna sio rika yako, na ukome Sifuna vile ulikoma matiti ya mama yako. Hii vita umefungua ya seneta Nairobi, utajua kwamba vita ya wamama ni mbaya. Wachana na Honorable Sifuna kabisa kabisa. And this goes to Gaucho. Gaucho, unajiita we ni Gen Z. Miaka yako imepita ya Gen Z. Wewe sio Gen Z, Gaucho. Nakwambia wewe sio Gen Z. Juzi juzi hapa mmekuwa mkipinga serikali. Saa hizi mmepatiwa 50,000, mmepatiwa 10,000, mnasema mko ndani ya serikali sababu ya kiti ya baba ya AU. Baba tunamwombea atapata AU. Na nyinyi wote tumbocrats, wale wenye mmekuwa ODM ambaye mnataka kuharibu chama ya Raila Amolo Odinga, hatutakubali. Raundi hatutakubali muharibu chama ya ODM. Hatutakubali kabisa. Gaucho, wachana na Sifuna kabisa. Ulipatiwa direct certificate na kuleta kiti ilikushinda. Kuleta kiti kudeliver ilikushinda. Na saa hii una blame Sifuna. Una blame Sifuna alikuwa mpigaji kura wa huko. Gaucho, wachana na Seneta Sifuna kabisa kabisa. Kama mshapewa pesa huko, ni mkule polepole. Mmefungua mfereji kwa ndani ya serikali, ni shida yenu. Hapa mbele vitu zinaenda kubadilika. Vitu zinaenda kubadilika, and as we speak now, ground haiko sawa. ODM has lost popularity on ground. Juu hata watu wajui waamini nini, wafanye nini. Tunakuomba Baba Raila Amolo Odinga, ushinde hii kiti ya AU, urudi utupatie mwelekeo. Sisi kama wanachama, sisi kama watoto wako, tupatie mwelekeo. Hatuwezi sambaratisha chama sababu ya some few tumbocrats leaders kwa chama. Rudi utupe mwelekeo, Baba Raila Amolo Odinga.